Vipi, mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV za kupendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. E bwana, kama unaona kwenye mitandao ya kijamii kile ambacho kinaendelea, Diamond na Alikiba wamekuwa wakirushana vijembe kama vile wanawake. Unajua kwa wanaume hatupo hivyo. So can you imagine Alikiba na Diamond wangekuwa ni wanawake ambao wametokea pwani, yani kama vile Wazaramo. Unadhani kwenye mitandao ya kijamii nini kingeendelea sasa hizi? Hebu tusikilize maoni yao kwa upande wa pili, kama Diamond na Alikiba wangekuwa wanawake ambao wametokea pwani, nini kingeendelea katika mitandao ya kijamii? Hebu Diamond tuambie Alikiba amefanyaje? Ehe. Diamond tuambie Alikiba amefanyaje?
Hey, yani Alikiba bwana, licha ya kurisiti mtihani lakini wapi ndugu yangu, bado mmepigwa tena na mtoto mdogo Zuchu. Alafu sasa katotoka watu maskini ya Mungu, hakajafanya interviews wala hata party. Tatizo lako mfalme, wewe naye umezidi sana kuandikiwa siku hizi.
Kuandikiwa tena.
Ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga zamani. Mbona watu wanapendaga tu vile vile? Anyway, basi mwenzangu, enjoy na hani.
Sema kwa hivyo mdhaifu sana. Tupati tuwili tutatu tu na marafiki, interview kadhaa XXL, lo inakufurukuta kuta unashinda Insta story. Alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu kali. Otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje kuodii. Alafu umepata nafasi, itumie vizuri mdogo wangu. Hela unazowekeza kuleta figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kukandamiza. Sema najua unaikubali sana sumu. Kuna hii love song, isikilize, kali sana.
Diamond ende vocal training. Diamond ana moyo wa kusaidia. Diamond unasemaje kuhusiana na hili? Do. Ehe. Diamond.
He, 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 he. Asa Malkia, wewe naye umewekeza kwenye production gani kwa mfano yani? Wakati video yangu moja tu ni sawa na video zako 20, audio yangu moja tu sawa na audio zako 20, zinakutoa jasho. Tatizo unaokaa nao hata hawakwambii ukweli mwenzangu. Wanakudanganya tu. Ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu, sio kimauzo, sio kituzo, sio followers, sio subscribers, viewers, listeners, hata bei pia za show, sio kimaendeleo. Yaani sije nikaziendelea kuzungumza nitakuumiza roho. Kiufupi ni kila kitu. Kibebes, usiongee maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye mziki, lakini hadi leo barani Afrika umesha kufanya show East Africa tu, una haha na dunia. Tena East Africa yenyewe kuna nchi hujawahi kufanya show mwenzangu. Alafu hiyo tabia kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha. Maana we sio vocalist, we ni mbanapua tu. Vocalist ni mtu kama Barnaba huko Dabianso. Nenda kawasikilize bwana Alikiba. Wekeza kwenye ubunifu na sio strategies nzuri za promotion itakusaidia. Uona kazi ya kubana pua na mambo ya kubinyabinya pua ndo nchi nyingi zingine hayataki mwenzangu. Wanataka ubunifu kweli kweli, ubunifu hasa. Mtu kama Burna Boy, Davido ni somo tosha. Nenda kajifunze wewe kiumbe mdogo mwenye miguu imepinda kama saba ya Kiarabu. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndio tegemezi lako pekee lilobakia kwenye kukubusti, walau kuongelewa unapotaka kufanya promotion. Kaa kwa kutulia. Upo hapo. Alafu kingine, wewe Malkia wa Alikiba, wewe unazungumzia wivu na roho ya kukufukuta kweli jamani? Hivi kati ya mimi na wewe nani hasa na roho ya kusaidia watu? Wakati wewe mdogo wako tu wa damu unashindwa msaidia, akafanikiwa kimziki, wakati ana uwezo mzuri tu kimziki. Alafu angalia mimi sasa, watu ambao nimejitoa kuwanyanyua, yani hadi wewe mwenyewe wanakupita. Mfano mzuri juzi tu Zuchu kakudadabisha na Hani. Aya, twende kwa wasanii lebo yako uliosema utawanyanyua, alafu angalia na mimi, kisha jijibu tu mwenyewe. Kati ya mimi na wewe nani hapo ana roho ya kusaidia watu? Nani ana roho feki? Nani anadanganya? Nani anasaidia? Tena kaa kwa kutulia. Mie sifanyi vitu kudanganya umma. Upo hapo nionekane mwema, kwa sababu siku zote wema unaga sifa. Mie najitoa tena ninajitoa kweli kweli, naondoka na kichwa na miguu, ili vijana wenzangu wa kimaskini nao wajikomboe. Ndio maana ukisikia siku msanii anataka kutoka Wasafi, basi ni kwa sababu kashakuwa kimafanikio au anaenda kuanza kujitegemea. Ila kwako hapana. Wasanii wanaondoka kwa sababu hawapati mafanikio. Yaani kiufupi hawasaidii. Hata hela za perfume zinawashinda, wananuka changamoto. Saidia watu Malkia, Mungu atakubariki zaidi. Mimi nakukubali na nakupenda bro. Na nataka siku zote uendelee ili tuendelee kuleta chachu kwenye game. Ndio maana unaona hata nakubusti boosti ili mradi na wewe uonekane, maana una nyota paka ndugu yangu kupendwa na wachawi. Paka mweusi mja mikosi usionekana siku za kazi wala za mapumziko. Pole we.
Hebu mimi sijaelewa vizuri hapa. Diamond anasema Habari zangu na Amina unazo. Anamaanisha nini? Au ndio maana kwenye ile nyimbo ya juzi aliimba mstari huu. Hebu tusikilize kidogo, anasema
Wanajita wangin kati bebe zao tunazila chinking.
mimi sijasikia, hebu turudie. Anasema
Wanajita wangin kati bebe zao tunazila chinking.
aha, napata picha. Ehe, Alikiba una maoni gani kuhusiana na hivyo? Diamond anasema kwamba habari zake yeye na Amina ambaye ni mke wako au mtalaka wako unazo. Habari gani hizo?
Mke wa mtu tu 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 sumu.
Mke wa mtu sumu. Hata mimi naona. Yes guys, hii ni Vipaji TV kutoka nchi ya Marekani. Mimi ni Junior Talent. Asante kwa kunisikiliza. Mtu ambaye ameigiza vocal katika hii video anaitwa Tatu. Wengi mnafahamu kama Mkojo wa Ngedere. So asanteni sana, endelea kubaki nasi Vipaji TV kwa taarifa zaidi. Thank you so much.
Vipaji TV, tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.